Gentlemen, hit them up with this one.
March 5 mwaka 2022, msanii kutokea nchini Nigeria Rema anaenda kuweka historia kwenye career yake ya kimuziki kwa kuachia albamu yake ya kwanza. Hii ni debut album tangu aanze muziki, na tension imekuwa ni kubwa sana kwa mashabiki wa muziki, na tayari kwa sasa kuna kazi mpya ambayo inafanya vizuri sana ameiachia hivi karibuni, inaitwa Calm Down, single ambayo imeonekana kupendwa sana wadada. Na ukumbuke kupitia Rave and Roses album hivi karibuni, msanii huyu ambaye kwa sasa yupo nchini Marekani kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki ameweza kukutana na wasanii kadhaa akiwemo Chris Brown ambaye walionekana akiwa studio wanapika pishi la muziki, na hii inatajwa kwamba ni kazi ya Rema mwenyewe akiwa amemshirikisha Chris Brown kama ambavyo alithibitisha kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter. Na so hivyo kuna picha zingine ambazo zilimuonesha akiwa na Lil Nas X wakiwa kwenye location wana shoot moja kazi yao, na ikatajwa pia hii itakuwa ni kazi ambayo ya msanii huyu ambaye ana umri mdogo sana. Ikapatikana pia kazi hiyo kwenye albamu yake Maybe ya Rave and Roses. Na sasa ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram amekutana msanii mwingine kutokea huko nchini Marekani aitwaye Swae Lee, na inatajwa kwamba tayari kuna kitu ambacho wamekwisha kukiandaa wawili hawa, Rema pamoja na Swae Lee. So ni mapishi tu yanapikwa. Baada ya Chris Brown amefuata Lil Nas X ambaye naye pia kwa mwaka 2021 alimtaja msanii huyu kama msanii pekee ambaye anavutiwa naye na anatamani sana kushirikiana naye, na imekuwa hivyo. And Swae Lee pia yupo hapa. Huenda album hii ikawa ni debut album, yani album ya kwanza, lakini ikaweka historia kwa Rema, si tu kufanya vizuri kwa hapa Afrika, lakini amelenga kufanya vizuri zaidi kwenye soko la kimataifa, hasa kwa nchini Marekani, kupenetrate kwa muziki wake kwa kolabo kubwa kama hizi Get Well for Some Magic, Rema featuring Chris Brown, Rema featuring Lil Nas X, and Rema featuring Swae Lee. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.